Tumekuwa na hii issue ya Gen Z. The reason why imekuwa effective mpaka ina trend the whole world is their unity.
Mm. Mm. True, very true.
Wakisema tunaenda hivi, tunaenda.
Very true. Mm. Mm.
Wakisema leo tunaingia Ikulu, tunaingia.
Mm. Mm.
Wakisema leo tunaenda wapi, tunaingia.
Mm.
The power, the effect of unity.
Yes.
Wakati wowote familia, marafiki, organization wanabaki katika unity, they always achieve what they are looking for.
Mm. Mm-hmm. Mm. Wow, wonderful.
Problem hutokezea wakati unadhania kwamba tukue unity alafu tuachieve ushindi, ati mama taifa ndiye atapata credit.
Mm. Mm. Mm.
It's not about her getting credit.
Mm.
Nyinyi wote ushindi wenu utatambulika, na hata kama yeye ndiye atapata credit leo, kesho ni wewe labda utapata, kesho kutwa ni huyu mwingine.
Kabisa. Yes. Yes. Mm.
Never ignore the gathering together of brethren.
Mm-hmm. Yes.
Hebrew 10:25.
Yeah, yeah. Mm.
Tusipuuze kuja pamoja. Kwa hivyo wakati wowote ambapo unaanza kupata kunakuwa tuna conflict kila mahali, uelewani na huyu, huelewani na huyu, kitu kisipofanyika style yako then ni kibaya.
Mm. Mm.
Wasipofanya vile unataka then si kizuri.
Yeah. Mm. Sababu unataka kila kitu kifanyike style yako.
Ifanyike kwa style yako. Kila mtu akifanya hivyo, yani hebu tuseme huyu anataka ifanyike style yako, wewe pia anataka hivyo, then what will happen?
Mm. Mm. Yeah.
Hapo ndio kuna conflict. Na wengi akiona kitu haifanyiki style yake, hata kama imefanyika, mradi haijafanyika style yake, basi anaona kama haijafanyika.
Mm.
You are proud.
Wajua narudi pale pale kwa sababu tuna watu wengi sana hivyo kwa ulimwengu wa leo.
Naam. Naam, naam.
Anasema ya kwamba mimi hata wasipendi maneno mengi na watu.
Napenda kukaa peke yako.
Hata kwa mtaa mimi niko tu peke yangu. Mimi sitaki maneno ya watu. Kila mtu akae kivyake.
Do you know
And you know, sorry, do you know, ukiangalia watu kama hao they are bitter.
they are bitter? They always blame people.
Yes.
Kila siku zote they have someone to shift blames to.
Blame, ndio.
Do you know hata shetani akaangi peke yake? I'm telling you.
Ehe.
Hebu soma kitabu cha Marko from 4.
Mm.
Utapata kuna ukivuka tu bahari ya Shamu, kuna yule mwanamume alikuwa anaishi katika makaburi pale Kirene.
Yes. Aha, aha. Yes.
Na Yesu alipomuuliza wewe ni nani, alisema nani?
Mm-hmm.
Legion. Do you know the meaning of legion?
Mm.
A group of demons between 2,000 to 3, to 5,000.
Many a group. Yes. Yesu wangu.
Ni kama kwa mfano kitu kinaitwa dozen. One dozen inamaanisha ina vitu vingapi? 12.
12.
One pair inamaanisha ni vitu ngapi? Viwili.
Viwili.
Kwa hivyo ukiweka mapepo kuanzia 2,000 mpaka 5,000, hiyo inaitwa nini?
Legion.
Legion. You can imagine they walk in unity. Na huwezi pata pepo wa njaa amekuja kuattack kwa magonjwa.
Mm-hmm.
No, wa njaa ako kivyake, wa magonjwa ako kivyake.
Mm.
But they work in unity. Now, if the devil understands the power and the effect of unity, what about the church?
Yes.
What about you? Wacha kukaa peke yako kama shetani.
Mm.
Hata shetani mwenyewe nimekuambia hakai peke yake.
Akai pekee ndio.
Wewe unajifanya unakaa peke yako. Yaani na unapata watu ambao wanapenda kukaa peke yao, wana tabia mbaya wenyewe.
Mm-hmm.
Lakini sasa they want to fault kila mmoja. Sasa ionekane wengine ni wabaya, anakaa tu, mimi unajua afadhali nikae tu peke yangu, mimi sipendi marafiki.
Mm. Mm.
Wewe ni mchawi.
Ati mimi niko na Yesu.
Mimi niko na Yesu.
Yesu ananitosha.
Hai.